Makueni, mpigieni makofi. Karibu, karibu gavana. Thank you.
Kamba hiyo tina. Mwatina. Mwaine museo. Mavi na onde. Comrades power. Harambee. Asante. Sisi mtatuwia radhi kwa sababu tumechelewa, na mtawia radhi kwa sababu lazima tuende. Mimi na Senator Maanzo. Kwa hivyo Senator Maanzo azungumze. Kabla Maanzo, Deputy Governor wa Makueni, kuja ujiintroduce. Kuja. Wete sitwa.
Harambee! Asanti. Kwa majina naitwa Lucy Mulili, Deputy Governor wa Makueni County. Asanteni.
Harambee! Harambee! Iyo nitunekeia mutumia ucio nthe uchondoni. Na nataka kusema hivi, kama kulikuwa msamaha ulikuwa unatakikana, badala ya kwenda Kisumu kufungua manyumba ambayo hayaisha, rais angeenda Kenyatta aone wale majenzi walipiga risasi hapo na bado wako hospitali. Kutoka hapo angeenda City Mortuary ashughulikie wale wengine waliua na bado wako hapo vile watazikwa. Harambee! Asanteni.
Aha, asante. Harambee! Harambee! Bas. Ndeto ni sio isu. Ninena kwa kube. Jambo ambalo limefanyika leo ni la historia. Kwa muda mrefu jamii hii imetengwa. Kwa muda mrefu tumetafuta hawa Athoni Maito na leo wako hapa. Athoni Mayoka ni mwamona ni mukwati ya Kalonzo. Eh? Mbona ina moko alama mukwati ya Kalonzo? Deputy President Rigathi Gachagua, sleep well. There is no statement you made that is an offense known in Kenya. Enda ulale vizuri. The second one, jamii ya Wakamba, Wakikuyu, Waembu, Mbeere, wote. Hiyo ndio the real tyranny of numbers. Na tukishikana sisi wote, we can offer direction to the country. We can also become an economic bloc. Kwa sababu sisi ni majirani, tunafanya biashara pamoja. Sisi kama magavana, mimi nikiwa mbele, tutasimama na nyinyi. Na musikubali kugawanyika, kwa sababu hawa wananchi wote na hawa Gen Z wanawategemea, muwakomboe. Sema comrade power. Harambee! Harambee! Mwenye mwikaneza na imwadhi masante.